Ruboneka tupa pembeni huku sasa. Nio Mugabe weka ndani nafasi nyingine tena kwa nafasi lakini kakaa uzuri ni Dao Memel alitaka kuadhibu. Tizama pasi elekezi ilipigwa na Nio Mugabo, captain wa APR ambaye aliunawa ule Dao Memel. Faris anaweka ndani nafasi kule, lakini kwenda kunyaka kwa uzuri kabisa kule Ruhame Ivan. Na haya ni nafasi nyingine tena kule, anapita nayo kule, ndio Kiwanuka Hakim. Kiwanuka Hakim na kateliwa kule, cheza uzuri kabisa defender kule. Kazi nzuri ambayo amekwenda kufanya mlinda mlango akawaweka salama. Tizama mpapatu mpapatu ile akaicheza uzuri Kiwanuka Hakim akapita nayo ile, lakini mlinda mlango akamfinya ule lango likawa dogo na Kiwanuka Hakim. Tizama alikwenda akaicheza namna gani, akaidundisha ile, lakini namna ambavyo alikuwa anataka kufanya ni kuipeleka pembeni na inawekwa ndani, nafasi Damilaya kwenda nje. Na dakika 45 zimekamilika kwenye uwanja huu wa KMC Complex.
For Al Hilal, player number 30, Kindness Kone.
Na dakika 45 za lala salama, karibu sana. Mustafa ikiwa tambaliziwa imefika, ndio Jean Claude. Jean Claude Namna gani amekwenda kukosa nafasi ya wazi ile Sports Club kutoka Sudan. Tizama pasi ambayo alipenyezewa, ambayo amekimbia kwenye, ilikuwa katika mikimbio yake ile ile, ameshindwa kumalizia Claude. Tizama pasi sukari kweli kweli, akaichukua kwa uzuri, lakini jinsi alivyokwenda kumalizia Jean Claude. Tanzania. Haya, apigwa mpira mrefu huku sasa, anayewahi kule Faris Abdallah. Faris anamweka Jean Claude. Claude vipi, pasi nafasi nyingine tena, namna gani anakutana kule kule, lakini cha ulinzi kule. Haya, ngoja tuone Claude, Jean Claude kataa kule mlinda mlango, what a save. Kona hiyo hapo, amekwenda kumjaribisha mlinda mlango kwamba yuko sawa sawa. Anaondoka kule Biringiro, anaekewa kwa Kiwanuka. Kiwanuka Hakim kama hataki vipi, pasi na ikona kanyaka uzuri kabisa kule Sufiane. Hey. Nafasi kwa APR.
Goal for Al Hilal.
Al Hilal wanasawazisha.
Kifunga mchezaji jezi namba 8 Abdulrazik Taha.
Wanarudi mtizama Sunday Damilaya alichukua mali ile akachekecha ule ukuta ule kupitia kwa Nshimimana, akapita nayo Sunday Damilaya, mlinda mlango akacheza, lakini ikaondoshwa ikawekwa kambani na Abdelrazig Taha akaikwamisha kwenye kamba.
APR 1, Al Hilal 1.
Sunday Damilaya, kazi nzuri ambayo amekwenda kuifanya ikiwarejesha mchezoni Al Hilal Sports Club. Nafasi nyingine Taha, Al Hilal umeicharuka huku, inawekwa ndani kwenda nje kule, kwa ni goal kick. Haya, ikiwa nafasi nyingine ni Mugabo, vipasi, nafasi nyingine namna gani kiwanuka kule, lakini ambia mpira ulikwisha enda nje.
Omedi Dennis.
Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa.
Ladies and gentlemen, CECAFA Kagame.
Naam, dakika 90 zimekamilika. Haya, dakika 15 ndio hizo zimekwisha anza. APR dhidi ya Al Hilal, nusu fainali ya kwanza CECAFA Kagame Cup. Kisha tena nyuma huku anayewahi kuruboneka kwa mlinda mlango, pasi fupi, yes, yes! Sunday Damilaya, Sunday Damilaya, Sunday Damilaya anaweka chuma cha pili akiendelea kutanua uongozi kwa kikosi cha Al Hilal, akiandika batizama namna ambavyo Ruboneka alirejesha nyuma pasi ile, akaenda akaipitia Sunday Damilaya akimduaza mlinda mlango Ruhami Ivan asijue la kufanya, hakuna namna, ambia tulieni.
Goal for Al Hilal.
Al Hilal 2.
Bao kwa Al Hilal likifunga mchezaji jezi namba 31 Sunday Damilaya.
Kocha Talib Abdulrahim wa APR haelewi kindo kijaribu kutengeneza mazingira huko. Haya, Ruboneka badilisha upande kule, nafasi ndiyo kwa APR, lakini kataa kwenda nje. Raia wa Uganda, tizama hiyo hapo, alikwenda kuvana na mlinda mlango Sufiani Farid. Omedi Dennis, huu ni mchezo wake wa kwanza katika michuano hii, yeye pamoja na Niyomugabo Claude ambao wote walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa. Niyomugabo Jean Claude, Claude ikiwa kule Taha, Taha anapita nayo, Taha nafasi ni goal kick, alipita nayo ile Taha, mfungaji wa bao la kusawazisha la Al Hilal kabla bao la pili ambao anaamua kurudi nyumbani kwa Sufiani Farid. Naam, dakika 15 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Sasa wanabadilisha upande tu ama la. Haya, Nsita namtafuta Jean Claude. Jean Claude anapita nao, anaingiza nafasi nyingine, weka ndani kwenye chuma cha tatu. Ahmed Salim anaandika bao la tatu kwa Al Hilal, akiondoa matumaini ya APR kuendelea fainali ama kwenda fainali. Ahmed Salem Claude, tizama, alikokota mpira ule akaiweka pasi moja elekezi hivi ya chini chini, mlinda mlango Ruhami Ivan akacheza, lakini walinzi wakashindwa kuondoa mpira kwenye hatari hiyo. Hapo alikuwepo karibu sana Ahmed Salem, akamaliza akasema bas, shughuli imeisha.
For Al Hilal,
APR 1 Al Hilali 3.
second player.
Kocha Taleb, pasi nzuri kule, lakini anakwenda kurejeshwa mlinda mlango Kusufiane Farid, kibaki salama. Nafasi nyingine kwenda nje kule, wapate angalau bao la pili. Ndoka nayo yule ni Petrus yule Jean Claude ana vitu vitu sana mguuni, tizama hiyo hapo, Tizama Jean Claude anapita nayo, Claude kapita nayo, Claude anataka kufunga mwenyewe, kwenda nje kwa ni goal kick. Petrus. Naam, dakika 120 zimekamilika uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam.
Full time, APR 1, Al Hilal 3.
Al Hilal wakitinga fainali ya michuano hii ya CECAFA Kagame Cup 2025.
Mchezo umemalizika
Hiyo dakika 120 za nusu fainali ya kwanza.
kati ya Singida Black Stars na KMC kuanzia saa 9:30 alasiri.
Nusu fainali ya pili itakuwa ni Singida Black Stars ya Tanzania dhidi ya KMC pia ya Tanzania, nusu fainali ya pili. Hao ndo